Karibu sana mtazamaji katika Live Entertainment ndani ya Morning Trumpet, ukiwa na mimi Betty Omara, na niko naye hapa msanii Q-Boy Msafi na wimbo wake mpya kabisa ambao unakwenda kwa jina la Unaanzaje. Mambo vipi?
Mambo poa, mzima kabisa.
Mzima? Bling hatari. Bling bling.
Hey, sio sana, sio sana.
Hivi nini?
Hey, grills.
Huku vidoleni mambo kibao, yani like oh my God.
Yeah.
Hivi hivyo huwa ina gharama kiasi gani labda kwenye meno huko unavyoweka kwanza? Hiyo ni silver ama gold?
Hii ni white silver.
White silver.
Ndio.
Ehe. Huwa ina cost pesa nyingi sana, right?
Sio sana ila kikubwa ni maamuzi, maamuzi nafikiri.
Mm.
Unapokuwa unataka kuamua kitu ndio unakifanya, haijalishi inagharimu.
Yeah.
Yaani kama kuamua kununua gari au kununua pikipiki.
Mm. Yes. Kwa hiyo ni gharama yake hapo, lakini yani kidogo umetoa mpunga mwingi au vipi?
Yaani kujitolea kiasi kwamba kwa kile unachokipenda una spend.
Mm.
That's what's up.
Okay, unakuwa unapenda sana kupendeza maana una huku chini kwenye vidole nini blings hatari, kwenye mkono saa hatari, yani hata miwani yenyewe inaonekana inang'aa.
Hapana.
Okay, tuambie nyimbo yako sasa hivi ni mpya ni Unaanzaje?
Ndio.
Ya mwisho ilikuwa ni Mugachere, right?
Hapana, ya nyuma hapa ilikuwa inaitwa Karorero.
Karorero.
Ndio.
Okay, hiyo ulifanya peke yako?
Nilifanya peke yangu pia nikaja kufanya remix na msanii anaitwa Naiboy.
Mhm.
Yeye anatokea pande za Kenya.
Okay, vizuri sana. Lakini kabla sijaanza kuzungumzia wimbo wako, tuzungumze kwanza mambo ambayo yanazungumzwa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na wewe na Wasafi WCB.
Ndio. Ndio.
Nasemekana kwamba wewe ulifukuzwa au ulitimuliwa WCB.
Ndio.
Is it true?
No, the point ni kwamba ujue unapokuwa unafanya kazi na watu,
Mm.
kama unavyojua sote sio malaika.
Uh-huh.
Kwa hiyo unawafanya mazuri na unafanya mabaya. Ila kutofautiana haikosi. Kama mke na mume ndani wanatofautiana, sisi washikaji tunaachaje?
Vikombe vinagongana.
Ndio.
Mm.
So ni matatizo tu ya kiubinadamu yalitokea, na mwisho ikaonekana kwamba mimi nianze hatua yangu ya kuweza kuendeleza mziki wangu na maisha yangu, na upande nilokuwepo pia wakaendelea na maisha yao.
Mm. Okay.
Na tunamshukuru Mungu tunapumua na tupo hai mpaka sasa.
Lakini mko vizuri ama ndo kuna lile bifu la chini chini au yani basi tena bana tushamalizana basi hamna kazi tena kufanya?
Yaani nikisema tuko vibaya nitakuwa nimeongopa, kwa sababu kumbuka mwanadamu anaweza akakusaidia 99.
Mm.
Kwa hiyo kosa moja isikufanye ukasahau 99 ya wema alokutendea.
Mhm.
Kiubinadamu ni kwamba mimi nimeipokea na nimeshasahau na nimesamehe.
Okay.
Ila naweza kusema tu kwamba sisi ni binadamu na yanayotokea ni changamoto, ni moja ya kutufunza namna gani tunaweza kuishi na wenzetu na tuweze kufika.
Okay.
Ila kwangu mimi hamna tatizo lolote, na nawaheshimu kama wazazi wangu ambao wamenitambulisha kwa watu, kwa sababu mpaka leo tunaongea, usingezungumza swala la WCB usingejua kwamba hii sura ushawahi kuiona WCB.
Mm. Yeah, really. Kazi gani ambayo umefanya wakati uko chini ya WCB?
Inaitwa Mugacherere.
Ile ambayo umefanya na kina Cheta na mwingine nani?
Ndio, video tulifanyia South Africa na Rayvanny na Shetta.
Okay.
Ndio.
Okay. Ukitazama sasa nyimbo zako ambao umesema umefanya Karorero na huyo Naiboy na ambao umetoa sasa hivi, ukiangalia kuna utofauti wa kimafanikio tangu umeweza kuzindua hii nyimbo yako mpya?
Ndio. Ndio. Yeah, kama unavyojua, yani unapoanza kuitafuta au unapoanza kujitegemea mwenyewe,
Mm.
kuna mabadiliko, yani lazima utaona kwamba zamani mimi nilikuwa nategemea labda kuna mtu atakuwepo, lakini kwa sasa mimi naweza kusema ni yatima, lazima kula, kunywa na chochote kinachoendelea lazima nisimame mimi kama mimi. Yani mimi nisimame kama baba.
Mm.
So ile changamoto pia ni mabadiliko kwa mimi kama mimi ambaye nilikuwa nategemea hivi nikitaka kufanya kitu lazima nina backup fulani ambayo inaweza kunisaidia.
Yeah.
So ilivyopotea ile backup ilinijenga kwamba nani anaweza kunisaidia. Ni changamoto kubwa sana kiasi ya kwamba ni kwangu mimi naweza kuhesabu katika huu mwaka, yani nina historia kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Tuko tayari umeshapata management. Ni muda gani tangu umeachana kwanza na WCB?
Mwezi wa pili nafikiri.
Mwezi wa pili mwaka huu.
Ndio.
Okay, ndio ukaweza kutoa Karolelo.
Ndio.
Okay, na sasa ndio umetoa Unaanzaje.
Ndio.
Kwa hiyo umeshapata management mpaka wakati huu ama bado ndio uko unasimama mwenyewe kama wewe ukiendelea kutafuta?
Kiukweli management sina, sina, lakini kuna watu tupo juu ya meza, kuna vitu lazima tuvikamilishe ila kwa management sina. Nina watu ambao wananisupport, nina watu ambao wanaona nachokifanya na kuona kwamba acha tukupe support kwa sababu juhudi zako si tunaziona na hatuwezi kukuacha ubakie njiani, na wewe unatuonyesha kwamba dream zako ni za kufika mbele na juhudi zako pia.
Okay.
Ndio.
Wimbo Unaanzaje una muda gani mpaka sasa hivi?
Unaanzaje? Una wiki 3 nafikiri.
Wiki 3 mpaka sasa hivi.
Ndio.
Mapokezi yako vipi?
Mapokezi ni makubwa sana. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu ninaamini hajawahi kuniacha, kwa sababu maombi yangu huwa nayatangulizaga sana kwa Mungu kwa kile ninachokifanya. Na nilipotoa huu wimbo ulikuwa una dedicate yalionitokea na yanamtokea mwenzangu au mwanadamu kama mimi. Kwa hiyo nilivyounuia ule wimbo ulivyotoka, nilitaka uende kwa kila Mtanzania mpaka duniani, uweze kumfikia mtu yoyote kwa kumuonyesha kwamba kuna vitu vinatutokea ni changamoto tu.
Okay.
Mengine tumwachie Mungu, alafu na kuna vitu vikutokee ili historia yako ikamilike, kwa sababu right now napata interview ya kuulizwa kumbe ulikuwa sehemu fulani.
Yeah.
Umeona? So ni moja ya ngazi zangu nazozitumia za kuelekea kwenye mafanikio pia.
Okay. Q-Boy Msafi, ile neno la msafi ulikuwa nalo kabla hujaingia WCB ama ulipata baada ya kuingia WCB?
Hilo neno nilikuwa nalo kwa sababu mimi kama mimi, yani since day one, mbali na mziki na kila kitu. Yani mtu yoyote alikuwa akiniona, da, Msafi yule jamaa mshikaji Msafi. Hiyo ni introduction yangu. Anaweza kusema hiyo ni, yani ni mtu ambaye hata naweza kuja kwako nikakutana kipo nikajipa shughuli kabisa, hebu nisafishe kwanza hii meza hapa, naona kama kuna vitu havijakaa sawa, lakini ile shughuli inawezekana sasa ilikuwa inihusu, ila nikaona kwamba hapa pakipendeza.
Ya unajipenda ile, yani unapenda?
Yani ni mtu ambaye anapenda kupenda vizuri, na paka watu wakaniita lile jina kutokana na walivyokuwa wananiona na presentation yangu.
Okay. Mtazamaji, huyo ni Q-Boy Msafi ambaye niko naye hapa katika Live Entertainment ndani ya Morning Trumpet akizungumzia wimbo wake mpya kabisa ambao unakwenda kwa jina la Unaanzaje. Hebu tueleze kwanza mkasa wa video, maana unaambia kuna video mbili.
Yeah, yani kitu ambacho watu wengi
Hii ndio ya final ambayo nimekuja hapa kwetu, right?
ndio.
Okay.
Yeah, kitu ambacho watu wengi walikuwa wajui, yani ile video ilikuwa kama na viewers 300,000 na upuuzi. Then YouTube inaonekana kuna baadhi ya watu walianza kucomplain kutokana na mavazi waliovaa wale madensa wale maninja wale, zile nyeupe, kuna alama ya Hitler ilikuwepo hapa kabla mwanzo.
Zile nyeupe.
So watu walivyokuwa na complain, inakuwaje huu ana msupport mtu ambaye alileta ni adui, alafu inaonekana.
Aonekana ni adui, right?
So watu walivyokuwa wanaenda wana complain YouTube, ikaonekana kwamba YouTube wasikie maombi yao na waweze kuishusha. Na pia ilinipa changamoto, lakini nikaona kwamba kwa nini nisifanyi huu upweke usiwepo kwamba video hakuna alafu nimefanya video hakuna. Kwa hiyo ilikuwa faster nirudi tena location kuwavika tena zile nguo, na hapa ile alama ukitizama hivi ni hashtag. Hapa kuna hashtag, lakini mwanzo ilikuwa alama ya Hitler ile double Z zinapandiana.
Ni alama. Okay. Kwa hiyo ikabidi na ulipie mara mbili.
Of course
Zile nguo mlizipata wapi sasa zenye alama hiyo?
zile nguo ni design ambayo zinapatikanaga sana, zilikuwa kwenye mitumba, lakini tukazichukua tukawapa Twins Fashion. Kuna washikaji ambao ni wabunifu madesigner, tukawapa waweze kuturekebishia, kutuwekea zile hood na nini, yale makamba kama unavyoziona.
Yeah.
So ni kwamba ni watu ambao tuliongezea ubunifu baada ya kupata kitu, kwa sababu mimi kama mimi kitu nikikipokea kama kilivyo huwa sikitumii kama kilivyo, naongezea ubunifu wangu, ila yule alotoa kitu chake akiniona aweze kunishangaa pia, hichi mbona mimi sijawahi kukifikiria, kumbe ni kile kile chake, lakini mimi nimeongezea ubunifu wangu.
Okay. Katika video imeona Bongo Movie karibia mastaa wakubwa wakubwa katika Bongo Movie uliwapataje? Ni how easy ilikuwa rahisi kiasi gani kuwapata au ugumu ulikuwaje?
Ya, kiukweli ugumu haukuwepo kwa sababu Walianza kusikia wimbo wakasikia na ujumbe. Kila mmoja baada ya kusikia wimbo alijitolea yeye kama yeye akasema huu wimbo mzuri afu ni ujumbe. Na
Walikufuata ama wewe ndio ukabidi wa...
mimi ndo nilienda kwa approach kwamba mimi nina kazi yangu, nilikuwa nahitaji uwepo Dariama, kuna Mboto, kuna Baba Haji, kuna wengi sana walikuwepo, kina Mario.
Okay.
So nilivyoenda ku approach na imani kwamba kila mmoja, kila hatua yangu ya mmoja aliposikia wimbo tu alikuwa anataka awe part of it, yani awepo kwenye wimbo.
Okay.
Ndo neema kubwa ambayo nashukuru na maombi yangu akaweza kuyapokea na kuweza kunisupport.
All right. Wewe kama Q-Boy Msafi una lipi la kumwambia mtazamaji au fan wako ambao anakutazama sasa hivi katika kipindi cha Morning Trumpet?
Yani mimi naweza kutoa shukrani, nashukuru sana kwa mapokezi waliopokea wimbo wangu na hawajawahi kunikatisha tamaa, kwa sababu kama unavyojua kijana kama mimi anapokuwa anaisaka riziki, kuna vitu vingi, wewe hauwezi, wewe acha tu, wewe kwa nini usikai tu, kwa nini usirudi saluni ukaanza kunyoa. So kuna vitu vingi vya kukatishana tamaa, lakini mimi nashukuru Mungu kadri ninavyoenda kuapprove watu wanazidi kutofautisha kwamba hizi ni pumba au ni mchele. Na natoa shukrani pia kwa wale ambao wanaendelea kunisupport mpaka sasa, na nawaahidi kama kila siku nikija kwenye media napenda kuahidi watu kwamba kazi niliyoitoa ni nzuri, ila nawaletea nzuri zaidi ambayo soon tu itakuwa machoni mwa watu. Na nashukuru sana kwa lolote ambalo au msaada ambao unaotoka kwa sababu yao. Juhudi zao pia ninazitendea kazi na mimi pia nikiongeza ufanisi ili niweze kuwaletea kazi nzuri. Nashukuru.
Okay. Collaboration labda ya kimataifa kwa kumalizia, labda una mtu ambaye unataraji kufanya naye kutoka nje ya nchi?
Na nina collabo ambayo ipo Kenya, bado ipo under carpet, ila kwa hapa hapa Bongo
Unaonekana unapenda sana Kenya, eh?
hapana. Ni kwa sababu ni sehemu ambayo nilianza kufanya media tour yangu na nikaona kama wananipokea tofauti na nilivyokuwa nafikiria kwamba kumbe mimi nakaa Bongo afu naona kuna watu wananipokea kama rais hivi, yani kama mfalme.
Yeah.
Kwa hiyo imenitengenezea kuona kwamba kumbe kuna fan base yangu kubwa sana ipo kule, lazima ni iendeleze kwa sababu nisiriziki tu kwa kulewa sifa kwamba washanielewa hawa. Kwa hiyo natoa shukrani pia wale ambao wanaonipa support na kuweza kupokea mziki wangu kwa sababu feedback zao ni nyingi, ila nawaahidi kazi ambayo ipo mezani soon itakuwa hewani ni nzuri zaidi ya iliyokuwepo sasa.
Okay, asante sana Q-Boy.
Mimi nashukuru sana.
Alright. Mtazamaji wa Morning Trumpet, hii ni Live Entertainment. Nilikuwa naye hapa msanii Q-Boy Msafi akitambulisha wimbo wake mpya kabisa na video ambayo inakwenda kwa jina la Unaanzaje. Jina langu ni Betty Omar, nahitimisha kipengele cha Live Entertainment na kipindi nahitimisha Morning Trumpet kwa siku ya leo. Wenzangu walikuwa ni Faradi Sandagia pamoja na Sauda Hussein na kipindi cha Morning Trumpet. Endelea kuangalia Azam 2 mpaka kesho. Bye bye.